Yes. Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Maks Media kwa habari za mjini, alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Maks Media ni habari ya mjini. Yela.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida, au sio bwana? Siku leo tupo na Mama Ventishi, tupo naye hapa live, tunataka tupige story mbili tatu, tuweze kufahamu nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kuhusu kaka yake Harmonize kwenda kwa Pastor Tony kanisani na kuombewa ili aendelee kufanya kazi vizuri, au sio bwana? Sasa tupo naye live hapa, Mama Ventishi anazungumziaje hili kuhusu kaka yake Harmonize kwenda kwa Pastor Tony kumwombea ili aendelee kufanya kazi vizuri na mashabiki waendelee kumkubali. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Ah, namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Furaha yako ni nini?
Asa furaha yangu nini? Furaha yangu unajua kabisa. Yaani mpaka kilichokuleta hapo unajua kabisa furaha yangu nini. Eh? Maana achelewi yeye, we mtoto wa Kiislamu jamani, Mungu hatubagui. Mungu wetu ni mmoja tu. Kama mtu kaguswa mwache. Sisi wengine tusiwe tu watu wa kuongea ongea jamani. Ameguswa mwache aende kwenye zebu analotaka. Kwani mmeambiwa mtu akienda kanisani ndo anabadilisha dini yake? Tuacheni usda jamani. Sio vizuri. Mungu wetu wote ni mmoja. Hajawaambia kwamba kwenda kule kwamba anabadilisha dini, isipokuwa tu kavutiwa na imani yake, amevutiwa na mafundisho ambayo mtumishi huyo hapo nani Tony yanamwingia. Hujua ambacho hujajua. Mimi mwenzenu, mimi mvivu wa kwenda kanisani, lakini kuna muda mwingine nikikaa hivi mtu akinigusa najua mimi ili kanisa linanifaa. Sijui umenielewa. Kwa mtu imani yake. Sasa sisi tusiwe tu hivi hivi na hivi jamani, ambacho hamjajua kabisa. Picha linavyoanza Kajala mwenyewe Mkristo. Unategemea nini? Bora aanze kusafisha njia bado mapema. Kwa mtajua nyinyi tena. Sisi hiyo sio shida yetu. Mimi na kakangu sio shida zetu. Ndio hivyo picha linaanza, tushatimba kanisani. Tunaachia nyinyi tu wenye kuongea, lakini sisi hatujali. Kikubwa furaha yetu. Dada kama dada.
Kikubwa furaha yenu.
Ai, dada wa dunia.
Dada wa dunia.
Sijui umenielewa. Kikubwa sisi furaha yetu. Tukiwasikiliza nyinyi wa wanadamu hamna hata jema. Mtu mwache kaenda kuombewa, anataka upako uzidi kumiminika. Hata baadaye anapokuwa na Kajala, mashallah, kizazi chao kikaendelea huko na neema. Kitu gani? Jamani, wali Mungu nataka tu kila siku tuwe tunafanya mabaya. Tukienda kumkumbuka Mungu tunaanza tena dini sio vizuri, lele lele wewe. Nani alokuambia hapa duniani tunabaguana, kila mtu ana dini yake, lakini kwa Mungu, Mungu wetu ni huyu mmoja. Tuache kujidanganya mpaka nachapia. Mwacheni kakangu ameamua kubadilika. Wewe uone suti hivyo mkaa.
Watu wanasema kwa nini aende kwa Pastor Tony?
Yeye
Pastor Tony ana nini cha ziada ambacho kimemfanya Harmonize aende?
wao wanataka nini kwa mfano? Kila mtu anavyojisikia kwenda. Ukitaka kwenda kwa mzee wa ufufuo, ukitaka uende sijui kwa Mwingila, ukitaka sijui uende kwa Kakobe, ukitaka uende kwa kuhani, jamani is up to you. Kila kitu mtu anachojisikia, jamani mmenielewa. Kimoja kimoja cha mtaani cha kusumbua jiji ninacho. Sijui mmenielewa. Kikubwa yeye mwenyewe moyo wake unavyotaka. Hayo mambo mengine nyinyi haiwahusu. Inanihusu mimi dada yake. Mambo nyingine mimi yani nyinyi haiwahusu kabisa. Jamani, mtumishi kashakwambia yeye anamfuatilia mawaidha yake au ile anavyohubiri, amevutiwa. Kwenda kwa mtu sijui Pastor Tony, kwani yeye Pastor Tony sio mtu? Sio mtumishi? Ndo amevutiwa, mtamlazimisha mtu aende wapi? Yaani wewe yani jamani, sawa sawa mimi ninunue simu, niweke bando cha kuposti unipangie, huo ni uchizi. Uwezi ukampangia mtu na maamuzi yake. Tanzania yetu ya amani na uhuru, anapojisikia mtu anaenda. Kwa hiyo nyinyi mnaanza kujaji kama nani? Pengine nyinyi mnaojaji mna mazambi 120, haya hesabiki. Jamani, kakangu ameamua kubadilika, ameenda, ameongea, watu wamecheka, ameombewa. Jamani, nyinyi hamuoni kama raha? Kaondoka pale kanisani mwepesi.
Pastor Tony amemtabiria kwamba ipo siku atakuwa mchungaji. Sasa sijui ataitwa mchungaji Rajabu.
Jamani, afu ambacho hujajua, mimi hivi leo nikiamua kwamba nirudi kwenye dini ya wenzetu nabadilisha jina. Jina mimi mwenyewe nalichagua jamani, mimi nataka niitwe Rahma, nataka niitwe Bi Fatma, nataka niitwe sijui nini, sijui umenielewa? Yes. Fatuma ndo hao Feti, Feti ukijipata. Ila kama kabla hujajipata, yes.
Kabla hujajipata unaitwa Fatuma, ila ukishajipata unaitwa Feti. Hiyo tunajijua. Sijui umenielewa.
Hujajipata unaitwa Feti.
Asante sana. Kumbe umenielewa mtangazaji, tupo sambamba. Sijui umenielewa. Sasa wewe ndugu yangu, leo hii mimi tena nipo kwenye harakati zangu kikili kikili, nimeamua kurudi kwenye dini ya mwenzangu, basi mtaniita tu jamani, yule mtumishi fulani. Sijui umenielewa. Na yeye kaka akiamua kwamba akulogia uti kabisa ingie moja kwa moja, kwani kitu gani? Jina mimi namtafutia dada yake. Nashika Bible naangalia jina lipi ambalo lina upako, show imeisha, tunamaliza kazi. Jamani mtumishi Patrick, wewe uogopi? Au ile kwenye Rajabu tunatafuta helo ile ile. Tunaigeuza ile kwa Kikristo, show inaisha. Kwani kitu gani? Mtu akifa anaondoka na wewe. Tuache hizo imani jamani, Hamna mtu aloambiwa kwamba sijui mtu ukizaliwa na dini yako na kufa na dini yako. Hayo maamuzi tu kunyoa au kusuka au kutembea au kukaa hapo hapo. Sijui umenielewa, huwezi ukampangia mtu cha kufanya.
Tumzungumzie Pastor Tony kidogo, ni mtu wa namna gani unavyomuona kwamba Pastor Tony watu wanamzungumzia kwa namna yoyote ile kwamba ni pastor ambaye anatoa maneno fulani hivi ambayo yanawajenga vijana, lakini vijana wanavutiwa na maneno yake na mahubiri yake.
Yaani ambacho hujajua Pastor Tony, pastor fulani mmoja hivi, pastor ambaye amaze. Ninaposema amaze jamani, yani ni mtu fulani hivi. Sijui umenielewa, sio kama hao wachungaji wetu, sijui tuonane kwa 200,000, 300,000, sijui hivi. Mtu unafika pale ujue ambacho hujajua kakaangu kwenye maisha. Kila mtu kuna maisha ambayo anapitia changamoto. Sawa, Kuna mwingine anaishi ana changamoto ya maisha mpaka anatamani avurugwe, anatamani bora afe. Sijui umenielewa? Lakini akienda kanisani, mtumishi maneno yale anayoongea anajua kumbe na mimi bado na nafasi ya kuishi. Sijui umenielewa. Kuna mtu mwingine kaka anawaza mpaka ile mawazo ya mwisho kabisa, anasema mimi hapana, nimekuja duniani kusindikiza wenzangu, nimekuja duniani sijui hivi na hivi, au nilizaliwa kwa bahati mbaya, naishi kwa makusudi. Lakini unapofika kwenye kanisa mtumishi anaongea kitu kiukweli mpaka unaguswa. Mimi mwenyewe jamani, shuhuda mimi, oya, mimi mbishi wa kwenda kanisani.
Ndoto zake zile.
Mimi ndo mbishi wa kwenda kanisani ile kindakindaki mimi hapa. Lakini kuna kipindi mimi madeni yalikuwa hapa. Nikasema hapana, acheni niende. Nilienda mimi hilo kanisa, siwataji nyinyi. Maana nyinyi kwa kuwa nafsi zenu ngumu. Ndio maana hata kitu anachofanya kakangu mimi kwa kweli ishanitokea naona fresh. Nimeenda kanisani mimi nimeanza kutapika, tapika, tapika. Na mimi sasa ambacho juu, mimi makanisa yote ninaenda sitapiki, sidondoki. Yaani labda ufanye kunisukumiza.
Hilo ndo.
Lakini mimi nilitapika, sikuguswa. Mtumishi yupo kama kule mimi nipokuwa novomba, mimi nimetapika. Tokea kipindi hicho jamani, huwezi amini nililipa madeni kirahisi kabisa. Sijui umenielewa, maisha yameenda yale burudani. Mtumishi unafika pale anakuambia usiogope kudaiwa. Usiogope.
Madeni yapo.
Yani unajua kabisa mtu anakutia moyo kaka. Mtu anakutia moyo kabisa, unaona hii. Yani hata ukikutana na mwenye deni mtaani unaambia kwani vipi jamani? Yes, ndio. Yani una ujasiri. Sawa unadai ndugu yangu nivumilie, sina nitakulipa.
Na dawa peke yangu ni mimi.
Serikali yetu tupo tu kidogo nafo hata vijideni kidogo vipo. Itakuwa mimi raia wake. Nani wewe ukienda kunifunga na kufunga na kufunga sawa. Ukinifunga mimi atakulipa nani? Hivi jamani watu wanadaiwa huko mibilioni. Mimi undai shilingi laki yako moja unifanye nikose amani ya maisha.
Haiwezekani hilo.
Ni unafanya nikukimbie we nani?
Hakuna mtu ambaye anadaiwa.
Unajua kwanza ambacho hujajua, mtu inafikia tu anakudai sana. Unawaza mpaka kichwa unatamani kipasuke. Dakika za mwisho unasema wewe liwalo na liwe. Liwalo na liwe, afe kifa, afe beki. Mimi bwana nitakulipa isipokuwa tu ndo sikupata. Kama utajisikia kunijazia nzi basi mtumishi wangu kashanipa moyo huko nipotoka. Sijui umenielewa?
Kwamba usiogope madeni.
Usiogope.
Kuwa jasiri. Una Yesu.
Umenielewa sana. Na Yesu ndo faraja ya moyo wetu. Kila mtu unamtegemea. Kila mtu na imani yake. Mwingine sijui na dada lala. Oya. Mimi nina imani fulu. Yaani kwenye vipengele vingine. Kwa hiyo yani kwa kifupi msiseme Pastor Tony, kwa nini akwenda kwa mwingine? Mahubiri yake mtu yamemgusa.
Gusa mna.
Sijui umenielewa? Hakwenda kusema mtu lete 500,000 tuonane, una shida. Yaani kuna mapasta wengine wapo kipesa zaidi. Sijui umenielewa? Hivi mimi nishaenda huku kudadeki, nishapigika, nadaiwa kodi ya nyumba, maisha nginja nginja, kula yangu shida, unakuja kuniambia eti nikupe 100,000 ndio uniombee. Huo si uchizi? 100,000 kwa nini nisiende kupunguza deni? Mimi wananichosha.
Lakini unakutana pasta mwingine unaenda kabisa anakupa neno linakuingia, anakupa faraja, uchangie hata shilingi 500. Wewe utakosa kumkubali mtu kama huyo? Jamani, mwacheni kakangu, mumtue, mumtue jamani. Yaani mimi dada wa dunia nitacharuka kama nimekunywa gongo. Sawa? Yaani mumwache kabisa kakaangu. Ameamua kwenda kwanza kitu suti.
Unaona ile suti?
Sasa unaniambia mimi nikuulize wewe. Suti kaka yangu, yani mtu fulani, oya anapendeza sana. Anapendeza sana kakangu, oya. Big up nyingi yani.
Umefurahishwa?
Sana. Wewe ni mpaka nimevaa dela jipya, wewe uogopi?
Dela jipya hela.
Jamani. Oi.
Dela jipya.
Dela kitu hichi jamani, eh? Mambo kakangu kapendeza, yani suti fulani alafu sasa bado hajaoa. Yaani pale ndo bado hajaoa, vutia picha, kuna vile visuti vao fulani tu vile ambavyo vijikoti vidogo vidogo, sijui umenielewa, alafu ile suti inakuwa kidogo kama suni ile. Alafu kudadadeki ndo mtoto ule Kajala ndani ya kishela fulani visimpo. Oya, yani pale tu kwenye madhabahu nimeona vile. Yes.
Tony ndo anawafungisha ndoa.
Asa nani mwingine? Yani ya nani mwingine? Pastor, yani Pastor Tony moja kwa moja maua yake Rose Lady tu. Sijui umenielewa, yani yeye ndo anasimamia show.
Siku hiyo wataweka wapi sura zao? Walikuwa wanakataa.
Mtazalilika vibaya nyinyi. Yani kaka, mimi naomba tu siku hiyo, yani uniambie tu. Yani nataka unipeleke mguu kwa mguu. Maana mimi, maana hilo kanisa la Pastor Tony silijui.
Lazima tutaenda siku
Yani naomba kaka, jambo likishatokea, wewe dada dunia lazima niwepo eneo la tukio.
hiyo. Lazima uwepo.
Wewe bora niachike nyumbani hata kama harusi ifungwe saa 6 usiku.
Lazima uwepo.
Aku dada deki, oya.
Taenda hadi mama.
Utaenda kukopa hata vikoba wewe natupia. Hakuna dada deki na
Sasa utaenda na nini? Na dela au itakuwaje?
jamani, kanisani kwanza ambacho hamjui, kanisani Mungu hapendi mavazi ya ajabu. Sijui umenielewa? Sijui ni viteti vya kubana maumbile yangu ngundwe nini jamani. Mimi kama mume kaniona kanipenda kanipenda tu, nibane mwili wangu ngundwe nini? Niuze kitu gani? Ninachouza. Mimi navaa dela, ila navaa madela yale ambayo unajua kabisa ya bei.
Ya bei.
Sijui umenielewa, 70 huko laki. Ya Uswahilini ukivaa hilo tu kesho kichome. Alafu mimi ndo natingia, alafu nakuja kanisani kwa kaka mdao anafunga ndoa. Kwa hiyo jukwaa.
Kumbe kuna madela ya bei ghali eh?
Madela yapo bro. Wewe ulifikiri sisi tunavovaa hivi mtaani vya shilingi 6,000 6,000. Ukivaa leo kesho nadekia. Yapo. Ila sasa huko ukivaa tu mama maneno kashajipata. Sasa hivi tu kumtani kwetu lala mchana. Lala tu mchana.
Hali.
Yaani wewe siku hizi una hela, yani wenzetu nalala mchana. Hivi na hivi ndugu yangu, sina kazi, sina nini, unataka niende wapi? Kama sio nilale mchana nijenge mwili. Yaani ndo mtaani kwetu ilivyo. Unaambiwa ukilala mchana ukila milo miwili na maana tayari wewe una hela. Watu watakuja kukukopa wewe kama chizi. Nisaidie laki, nisaidie 50,000. Kumbe wewe maskini wa Mungu pengine umelala mchana una njaa zako hapo zinakusugua. Kwa hiyo yani huku Uswahilini watu wanataka kuone unavoa mama. Kama siku ya Jumatatu mama mwindi anataka la zao, mama wewe nginja nginja tena ndo wao wanavyotaka. Lakini wewe siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu ndugu yangu ukienda kwa mama wawili umechukua vimaji vyako pale vya shilingi 200 ya baridi, kiglasi chako cha hapa kwa mua chakopa kilo unakunywa, maisha safi.
Wow.
Mama kichome, unapigwa homa hizo za mfululizo hata ujuzi umetokea wapi? Ila tunashukuru watumishi wapo kama kina Tony wanatuombea, maisha yanaenda. Sasa habari bure.
Toka mapepo.
Habari bure jamani, mkituloga watumishi wapo wanatuombea. Ndio maana nasema jamani, chuki zenu ziwe fupi fupi, ndefu zinaumiza. Habari bure jamani. Hai.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na Mama Vintishi bwana, au sio bwana, dada yake na Harmonize amefurahi.
Dada wa dunia.
Dada wa dunia.
Dada wa Harmonize, dada wa Diamond ni mmoja tu. Awasma Platinum huko hao jina tu auza maduka. Ila dada walali wapo huku Uswahilini ambao wanaangalia maendeleo ya kaka zetu. Enyewe mnajiita madada hata mwangalii maendeleo ya kaka zenu nyewe vipi? Dada wa dunia hapa. Mbea wa kitaa.
Dada wa dunia mwenyewe.
Mtoto ninakaa Uswahilini, ninajua la mbele na la nyuma.
Kwa Mama Vintishi, kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya kwenda kwa Pastor Tony na kuombewa pale madhabahuni, unahisi kuna harufu ya ndoa ya Kajala?
Shauri yenu.
Au kuna chochote ambacho tunakifahamu kama huenda hii hapa ni mwendelezo tu, tutaona kuona mambo mengine mazuri kuhusiana na Kajala na Harmonize, kwa sababu tayari huenda kuna kitu fulani hivyo anakitafuta
Yaani hapo ndo maana unaambiwaje wambea hapo wajumlishe na kutoa. Yaani sio ukiona jumlisho ukazani msalaba. Vitu vili tofauti pale. Sijui umenielewa. Ambacho hamjajua kitu kimoja, mnashangaa kwa nini sana ili penzi linachelewa. Kama mwanzo watu washajiwekea mkakati. Yaani ambacho hamjajua hawa tayari washarudiana. Sijui umenielewa, lakini hawataki mambo ya media, na siku itadondoka bonge la surprise mnapoona tu ndoa inapita. Ndo mtajua hey, kumbe yule baba mpaka anaenda pale kwa mchungaji, kumbe mambo yalikuwa hivi hivi. Umeona, mimi najua jamani. Hebu jamani, kuna kadi alafu mle ndani. Nimesahau sana nikaonyesha kadi waone.
tena
Umeona? Kwa hiyo nyinyi yani nyinyi ndugu zangu wa Mbeya wenzangu, nyinyi hamna vyeti. Mimi professional nina vyeti, nipo Uswahilini alafu data zinakuja. Ai wewe umemwona kaka yenu? Kawa na nani huko, kawa na nani na poshi na nani. Ushaona mtu kaenda kanisani? Mpaka mtu kaenda kanisani. Jamani, lisemwalo laja.
kama alipo
Sijui unaambiwaje wakulungu wakwambia yasemwayo yapo. Kama hayapo yaja. Kwa kaeni mkao wa kula. Msianze kusema wewe Mavintishi, sijui lelelele. We dada unaongea kama umechanganyikiwa. Dada sijui unakunywa kaka. Kinywaji changu laini natumia Sava na Nkeni. Sijui umenifahamu, sinywi gongo wala smatijini. Lakini vitu ninavyoongea vote vitamini, full vitamini. Kwa nashangaa hapo hapo mshughulishi kikubwa kakangu naye na natamba naye. Na dada wa dunia ni mmoja tu, mwingine atakayetokeza feki. Unikubali usipomkubali, anamkubali mtangazaji. Burudani inakufikia. Umo tu.
Watu wanapenda sana Kajala na Harmonize warudiane kama ambavyo wewe unapenda. Unahisi kuna kitu gani ambacho ni cha special sana kwa Kajala?
Sasa we kaka, warudiane mara ngapi? Yaani unavyoniambia unatamani warudiane, warudiane mara ngapi?
Sio wengine hawajui.
Yaani ambacho hamjajua kitu cha special Kajala na Harmonize, nyota zao zimeendana. Mimi siku zote naongea nyota zao nini zimeendana. Na ndio maana yule kaka anafanya vurugu lakini anarudi. Kwa nini asisonge mbele? Yaani ambacho hamjajua kwenye maisha, ukiona mwanaume anaenda sehemu anarudi nyuma, anakumbuka alipotoka, ina maana kulipotoka ndo kuzuri kuliko anapoelekea. Sijui umenielewa. Nyinyi hawa watoto zetu ambao tumewazaa wenyewe kwa uchungu, tumewabeba miezi 9, tumewashusha, tunawajua kabisa. Kajala alijua kumpakata vizuri bro. Sijui umenielewa. Ukishajua kumpakata vizuri bro, basi akisumbui hata wewe mtazamaji, iwe mwanaume mwanamke, ukijua kumpakata vizuri mpenzi wako, basi hamna shida, kila muda atakurudia, atahangaika kote, lakini vitu ninavyopewa ule mpakato ule, hapana, lazima nirudi kule nilipotoka. Jamani, tunatofautiana ujuzi, tunatofautiana.
Ujuzi mnatofautiana.
Yes, yes. Mambo tunatofautiana.
Yes. Bwana, ni maneno ya Mama Vintishi kwamba ujuzi wanatofautiana. Anatamani sana kuona Kajala akirudiana, kama amerudiana na sijajua yeye mwenyewe kwa sababu siri anayo mwenyewe. Yes, hii ni Max Media, kazi yetu kubwa ni kusogezea exclusive tofauti tofauti, na kama bado hujawa member Max Media, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.